Now, residents of Mutara and Kiamaringa areas in Salama Ward, Laikipia West, are appealing to the government to urgently address a worsening water crisis after the Mutara River, their main source of water, dried up. Thousands of residents and their livestock are now relying on shallow muddy pools in the river, raising concerns over the access to safe water. Residents of Mathenge Nderi says the shortage has severely affected farming, forcing him to reduce the land under cultivation from about 22 acres to 5 acres. He says farmers in Kiamaringa supply produce to different parts of the country, but the drying river is threatening agriculture and employment in the area. Women the brunt of the crisis, with Sarah Wanjiru saying families are being forced to spend hours. Residents are calling for the construction of a proposed Kiamaringa Dam alongside boreholes and irrigation projects will help revive the local economy.
Ni maji. Kazi tunajifanyia mzuri. Tuko na mto hapa inaitwa mto Mutara ambayo imetoka upande ya Nyandarua kutoka Subego, Gamini, Kiamariga mpaka hapa. Palio yote hatupati maji.
Mto ya Kiamariga inalima sehemu kubwa mpaka huku chini, na hii mto yetu sisi ni wakulima tunatumia hii maji, watu ya chini.
Fika mahali hakuna maji, maji inapungua kwa sababu wakulima wamekuwa wengi. Pia tungeuliza serikali yetu kama inawezekana hiyo mradi ifanywe haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii watu sasa hata wameanza kuhama katika mahali huaga wanakaa kwa sababu ya kukosa kazi na kukosa chakula.
Serikali yetu tuko na mahali tume proposal ya Kiamariga Dam, maji iweze kufungwa ikae pale, wakati inapotea iwekwe pale itumie baadaye na ukulima na.